Hujambo mtazamaji wa UBC TV na kukaribisha katika taarifa hii ya habari. Itasomwa kwako na mimi Bella Masangano, na kwanza kabisa na kuletea muktasari wa habari. Rais Yoweri Museveni azindua kiwanda cha vyombo vya usafiri Kasese. Wanafunzi wa vyuo wahimizwa kuendeleza uzalendo. India kulegeza vizuizi wakati maambukizi ya korona yakipungua. Katika habari ya kwanza, Rais Yoweri Museveni amezindua kiwanda cha utengenezaji wa vyombo vya usafiri. Kiwanda hicho kitatengeneza magari na mabasi ya mashule, utalii na kubeba abiria. Uzinduzi wa kiwanda hicho utabuni nafasi zaidi ya 2,000 za ajira kwa watu wa Kasese na kuendelea.
Your Excellency, sir, I welcome you, sir, to the future automobile city of Uganda. And here we shall produce assorted buses, automobiles, and machinery. And the first project will be the manufacturing of assorted buses, such as road buses, these Kampala Kasese, city buses, light buses, tourist buses, school buses. We shall be able to create about 2,000 direct jobs for our youth in Kasese. Those are direct jobs, and another maybe 2,000 indirect jobs. And through this project here in Kasese, we shall make Uganda self-sufficient in automobile and machinery in the next 6 years. Therefore, our aim, we want everybody in Uganda to drive a new car. No, no, not to drive this old car from somewhere.
Part of the problem of the world is thinking. If you don't sort out the thinking, you will not know what to do. You heard him pointing out three things. First of all, murige aha motoka z'ebicura. So when you buy second-hand cars, Uganda will not get these 2,000 jobs, these 2,000 jobs you hear of the youth in Kasese. Those jobs will not be there, and they are not there now because we are importing a lot of second-hand vehicles. But who is making those vehicles? Somebody else. So by driving a second-hand car, notungira omwana w'ondiijo omurimo, owawe atsigara aha ataine murimo. But secondly, the second-hand cars are also not good. I think even for health, maybe even for health they may not be good, but also for the environment. And maybe they use more fuel also. That one I have not studied. The economics of running A second-hand car, I don't know whether it consumes the same fuel like a new vehicle. Possibly it could be consuming more because of the engine. So there, Mr. Katabazi, yatugura, okugura is to reorient. Somebody is looking this way, you say, please, wahugao. Stop bringing already built buses. Then there was some other confusion. Assembling, assembling. Some people say they assemble, which means all the parts are made there, and for you, you come and okuyunga here. Mr. Katabazi says, no, that's not correct. Mm-mm. Don't come to assemble. I even heard the MP using the word assemble. Katabazi is not going to assemble buses here. He's going to fabricate. The word is fabricate. Fabricate means okukora.
Wanafunzi wa vyuo walio chini ya kivuli chao cha NRM kijulikanacho kama National Council of Inter-University NRM Chapters wamefanya mkutano wao wa kila mwaka leo kuthibitisha utayari walionao katika kuendelea kuiunga mkono NRM kwa miaka 5 ijayo. Wanafunzi hao wamemwomba Rais Yoweri Museveni kuchagua wawakilishi wa vijana wakati wa uteuzi wa baraza la mawaziri kuwasaidia kutimiza malengo yao.
Mkutano huo wa kila mwaka umefanyika chuo cha Kyambogo ambapo vijana hao waliwakilishwa na wawakilishi wao. Hili limefanyika kudhibiti idadi kubwa ya wanafunzi ambao wangependa kuhudhuria mkutano huo kuepusha maambukizi ya COVID-19. Kwanza kabisa, wakati wa mkutano huo, NRM ilisifiwa kwa kuanzisha mpango ya utoaji mafunzo kuhusu uzalendo, jambo ambalo limewapa wanafunzi hao ujuzi kuhusiana na masuala mbalimbali ya kitaifa.
I want to thank different agencies that have enabled us achieve our goals. To begin with is the president of this country. Trainings of university students in different training facilities like Kyankwanzi, Kabalye, and we have had financial support from him.
Hata hivyo, wanafunzi hao wamezungumzia changamoto wanazopata katika utekelezaji wa masuala kuhusiana na NRM, ambapo kwa mujibu wa wanafunzi hao baadhi yao wanafanywa ukejeli, ambapo pia ukosefu wa fedha unakwamisha utekelezaji wa baadhi ya shughuli.
Had a challenge of blackmail. There are some challenges that are in-house. For example, NRM being a mass party, you'll find intrigue, you'll find people don't want to work with one another. People are so secure of their jobs more than serving the party. Conduct these several activities without finances. The party has many assignments. They are financially constrained at times.
That students have, especially regarding the idea of nationalism, the idea of patriotism. Students do not have enough information and knowledge about the desire for one to protect and love his own country.
Mwenyekiti wao ambaye ni Bwana Regan Collins Byaruhanga amewataka wanafunzi hao kujiepusha na vitendo vya vurugu na kuitumikia NRM ipaswavyo.
In so many university students on social media being misguided or misled by our elders who have selfish interests, I may call them. Okay, I can even say maybe interests that do not benefit this nation, that are not in good line with building our country, Uganda. Please, I want to implore and appeal to my fellow young people. Let's not focus on two such.
Naye mlezi wa masuala ya uzalendo nchini Brigedia Jenerali Patrick Mwesigye amewashauri waendeleze umoja na mshikamano ingawa wanapitia changamoto mbalimbali na waeneze ujumbe kuhusu swala la uzalendo.
Urged them to work very hard, tirelessly, selflessly, and that that's the only way we can transform our country, transform our socio-economic being of our people, transform the economy from a backward peasantry, pre-industrial economy into a modern economy, and liberate most of our people from poverty. I also urged them to play good politics, hinged on a progressive ideology rather than reactionary and other forms of negative ideologies.
Isaac Bagaya, UBC Habari.
Maadhimisho ya kitaifa ya siku ya mazingira duniani yalifanyika jana katika uwanja wa shule ya Nyabea College Forest wilayani Masindi. Maadhimisho hayo yalikwenda kwa kauli mbiu rejesha mazingira kwa maendeleo endelevu. Kwa mujibu wa shirika la takwimu nchini UBOS, shughuli za uharibifu wa mazingira zinafanywa na binadamu na zinaendelea kukua. Wataalam kutoka mamlaka ya ulinzi wa mazingira NEMA inahimiza wananchi kwa ujumla kuachana na tabia ya uharibifu wa mazingira, ambapo pia wito umetolewa wa kuwashirikisha wakuu wa wilaya na sekta binafsi katika hamasa dhidi ya uharibifu wa mazingira kote nchini. Na hivi sasa nakuletea mahojiano kati ya mwenzetu Akol Amazima na wafugaji waliofanya ziara ya siku 3 nchini, ambapo ziara hiyo iliratibiwa na balozi wa Tanzania nchini Dr. Aziz Mlima.
Naam, karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha leo. Mimi ni Mande Akol Amazima. Nataka nikwambie kwamba kuanzia tarehe 27 hadi 29 wafugaji kutoka Tanzania eneo la Bukoba walifanya ziara ya kimafunzo au kikazi hapa Uganda, na nayo fursa ya kuzungumza naye kiongozi wao atuelezee ziara ilikuwaje, ni maeneo yapi ambayo waliyatembelea. Karibu sana. Hebu tuelezee madhumuni ya ziara hii.
Madhumuni ya ziara hii ambayo imeandaliwa na ubalozi wetu nchini Uganda, Mheshimiwa Balozi Aziz Mlima akisaidiana na wasaidizi wake, ilikuwa ni ya kutuleta huku ili tuweze kupata ufahamu na elimu zaidi kuhusiana na ufugaji, kwa sababu nchi ya Uganda wafugaji wenzetu wako mbele kidogo ya Tanzania. Tumekuja kujifunza mambo mengi kuhusiana na farm management, kuhusiana na mambo ya production, lakini pia mambo ya marketing, lakini pia na mambo ya utengenezaji wa mbegu na artificial insemination. Ni mambo ambayo tumejifunza pamoja na malisho, tumeweza kupata package ya kutosha.
Na katika ziara hii mlikuwa wangapi, na labda unaweza ukatuelezea maeneo ambayo mliyatembelea?
Tulikuwa watu watano na tukitokea mashirika tofauti ya wafugaji. Wengine wametoka Kahama Fresh, wengine wametoka mashirika mengine. Mimi nimetokea Kagango Dairy Farmers Association. Siku ya kwanza tulitembelea Makerere University, sehemu ambayo ni Agriculture Research Institute ya Makerere, lakini pia tulitembelea Prime Agro Farming Uganda Limited, Zirabwe Calf Ranch, lakini pia tumeweza kutembelea farm ya ng'ombe wa maziwa na aina ya Friesian na Ankole huko Ntungamo. Hizi sehemu zote hizo tumeweza kuziona na kufurahi na kupokea vizuri matokeo mazuri ya wafugaji wenzetu.
Na katika eneo la Ntungamo naona kwamba mawasiliano yalikuwa rahisi kwa sababu Wahaya na Wanyankore lugha ni ile, lakini hapa Buganda Kiswahili hawakielewi. Sijui kama mliweza kuwasiliana nao vipi Yani sitaki niseme kwamba mlitumia Kiingereza kwa sababu mkitumia Kiingereza mnaendeleza ukoloni mambo leo.
Ni kweli.
Swala la mawasiliano lilikuwaje?
Kwa kweli Kiswahili kimechukua nafasi kubwa sana katika ziara yetu, na pamoja na kwamba Waganda wengi hawafahamu Kiswahili, lakini pia kama unavyosema lugha yetu ya Kinyambo au Kihaya ya mkoa wa Kagera, ambao wengi wetu tumetokea huku sehemu za Bunyoro, imetusaidia sana katika mawasiliano. Karibu fahamu zote, fahamu nyingi Wanyankole ndio wanaotunza ng'ombe, ni wataalamu katika masuala hayo. Kwa hiyo tulikuwa tunawakuta Wanyankole, tunaongea nao, tunaweza kuongea na kuelewana vizuri, lakini pia tukiwafundisha Kiswahili, lakini pia tukiongea na Kiingereza. Lugha zote zimetumika, lakini tukipenda sana Kiswahili kitumike kwa sababu ndio lugha yetu ya taifa na sasa hivi imeshatambuliwa kimataifa.
Mtazamaji mwema wa kipindi hiki, tunaendelea kuzungumza na wafugaji ambao walikuja hapa Uganda kufanya ziara ya kimasomo ya kikazi kuangalia jinsi Uganda imepiga hatua kwa masuala ya kilimo, hasa sekta ya mifugo. Karibu sana.
Kwa kweli kibinafsi tunashukuru maandalizi ya ziara hii. Tunamshukuru Mheshimiwa Balozi ambaye ametuandalia sehemu nzuri ya kujifunza. Tumepata nafasi ya kuzunguka kwenye mashamba ya wafugaji wadogo na wakubwa, na tumepata nafasi ya kufika kwenye chuo cha Makerere hapo kwenye idara ya mambo ya mifugo. Tumejifunza vitu vingi sana. Tumejifunza, unajua ufugaji ni biashara. Kwa hiyo tumeona vile wenzetu wanafanya, vile wanafanya, wanafuga sa ng'ombe wenye tija, sio idadi ya wingi wa ng'ombe. Kwa hiyo tumetembea shamba la ng'ombe wa nyama Borani, kwa shamba moja la bwana anaitwa Kizito, na Borani wazuri, na vile vile ametuonyesha vile anaweza anavyofaidika na shamba lile. Ana eneo dogo na ana ng'ombe wenye tija. Imefika mahala anatuambia dume la miezi 18 anauza milioni 5. Ambapo si kwetu kule Tanzania hiyo hivyo. Kwetu imekuwa watu hatuwezi kufanya hivyo.
Tunaendelea kutazama kipindi hiki ambapo tunakuletea ziara ya wakulima hasa wafugaji kutoka Tanzania ambao wamekuwa hapa Uganda na wanaendelea kutuelezea yale ambayo wameweza kujifunza. Na hebu nataka ule mtazamaji ambaye hakupata nafasi ya kujiunga na hii ziara, ni mambo yapi ambayo ungependa umwelezee ayaelewe?
Mimi nataka kumuelezea kwanza, huku wanachotuzidi Uganda ni kila mtu kuwa na eneo lake na akalilinda, akalijenga, akalilinda, akafuga vizuri kisasa na kibiashara. Sasa kwetu watu wengi wana maeneo ya jumla. Huwezi kulinda eneo la jumla ukiwa mnachunga kwa watu wote. Watu wote hawawezi kuwa na tabia moja. Kwa hiyo mimi naomba serikali ya Tanzania ijaribu kumegea wafugaji maeneo hata kama ni madogo, lakini kila mtu afuge kibiashara. Alafu kingine ndicho iga huku, sisi kwetu hatuna ng'ombe wengi wa kizungu, tuna Friesian, tuna wachache. Kwa naomba serikali ya kwetu wajaribu kuturuhusu tuje huku tuchukue mbegu sana. Kama watu Burundi wanakuja huku wanachukua ng'ombe, hawana ng'ombe Burundi. Kila siku zinapita kwetu Karagwe. Wanasafisha wanaenda kuweka mbegu huku. Lakini na sisi waturuhusu tuweze kununua huku ng'ombe tuzipeleke kwetu, kwa sababu kwetu ni chache. Tuweze kwenda kwenye maziwa na tupate zaidi kuliko tunavyofuga kule.
Mheshimiwa Balozi, nini kifanyike ili tudumishe ushirikiano kati ya wafugaji na kati ya wakulima au kati ya watu binafsi bila kutumia taasisi za serikali?
Serikali ni uratibu. Sisi kama serikali, kama ubalozi, tumeona kwamba kuna kitu cha wenzetu kujifunza. Kwa hiyo tulichofanya ni hatua ya awali ya uratibu. Kwa hiyo tumealika wakulima hawa, wafugaji hawa kuja Uganda kubadilishana mawazo na wenzao, lakini mbali ya kubadilishana mawazo pia kubadilishana mawasiliano, ili waweze sasa wawasiliane wao moja kwa moja. Pengine kuna kikundi cha wafugaji kutoka Uganda sasa watakuja kufanya ziara kwenda Tanzania kutembelea mashamba ya wafugaji walioweza kuonana nao, lakini vile vile vikundi vingine kuja kusema kwamba kuna wenzetu walienda, ngoja na sisi twende tukajifunze. Kwa hiyo maana yake hapa zoezi la uratibu likishakamilika, ambao tumeanzisha kulifanya kama serikali, Basi linaweza likaendelea sasa kwenye sekta binafsi, kwa maana wafugaji kwa wafugaji au wakulima kwa wakulima. Nafikiri ikifanyika hivyo, basi uratibu wa taasisi za umma au za serikali utakuwa sio lazima sana, kwa sababu wananchi watakuwa wana mawasiliano moja kwa moja. Kwa hiyo katika diplomasia kuna kitu wanasema people to people diplomacy. Maana yake ni kwamba sasa wafugaji wa Tanzania na wafugaji wa Uganda wameshaungana na wanaweza wakashirikiana moja kwa moja bila kupitia mgongo wa serikali. Nafikiri hiyo ikiendelea na hiyo ikifanyika, kwa sababu wenzetu wamefungua milango ya utaratibu kama huo, wakiendeleza, maana yake sasa sio lazima tena balozi wa Tanzania Uganda au balozi wa Uganda Tanzania waratibu mazoezi haya pamoja. Wakulima na wafugaji wanaweza wakabadilishana, hata wakatoka wafugaji hapa wakaenda kukaa kwenye mashamba ya Tanzania, na wanaweza wakatoka Tanzania mtu akaja akakaa hapa wiki moja anajifunza. Basi hiyo itakuwa imesaidia kukuza tija, lakini kuongeza uzalishaji na hamasa kwa wakulima na wafugaji kuelewa kwamba hii ni biashara na biashara maana yake ni faida. Kwa hiyo badala ya kuwa na ng'ombe 10,000 ambao wanakupa faida ya 10% unaweza ukawa na ng'ombe 200 wakakupa faida ya 25%, ukawa na faida na tija kubwa zaidi kuliko mtu ambaye amejaza ng'ombe ambao hawana manufaa na pia wanaharibu mazingira. Kwa hiyo hayo ndio nafikiri mambo ya msingi ya kuyazungumzia kwa sasa. Nashukuru sana.
Wanasema kusafiri kwingi ni kujifunza au ni kuona mengi. Haya ndio maoni au labda mafunzo waliyopata wafugaji kutoka Tanzania ambao wamekuwa hapa Uganda kwa siku 3. Mimi ni Manda Kola Mazima nikisema kwa heri.
Therefore, understanding this model.
Hey, excuse me, lady. Who do you think you are? A queen?
Hey, haven't you heard? Get Airtel Chillax bundles and browse like a queen.
Get Airtel Chillax bundles that do not expire and browse like a queen or king. Dial *175# or use My Airtel app.
Airtel, the smartphone network.
What does it mean to be closer together? It's taking the last bus home for a surprise visit. Closer together is strangers finding a connection. It's bringing home something much more than a box. It's the warmth of home or the beginning of something new. There's magic in sharing the things that we love, because it's those things that bring us close together.
Yes, yes!
Dear children, I know you're missing your play areas at school, but this time will come. The lockdown has affected you in different ways. You have different experiences from your homes and your surroundings, but it has affected the adults as well. They are also anxious, they are also worried, they don't know what is there for us tomorrow. But the truth is, if we follow the presidential guidelines, that is, continue washing your hands with soap and sanitize your hands, distance yourselves from the public, wear your masks. I am telling you, the future is bright for us. You will be safe. You will come back to that school that has been missing you and you have been missing. And you will enjoy everything in your play area at school. They are all waiting for you. They want you to come back and enjoy the activities back at school. Be good children. I love you.
Karibu kutoka studio za matangazo. Na katika habari ya kimataifa kutoka nchini India, tunaambiwa kwamba maambukizi leo hii 1,014,460 ya virusi vya korona yameripotiwa nchini humo, ikiwa ni kiwango cha chini katika kipindi cha miezi miwili. Lakini wakati huo huo idadi ya vifo imeongezeka kwa vifo 2677 wakati nchi hiyo ikijiandaa kulegeza vizuizi.
India iko katika nafasi ya pili kwa wingi wa visa vya maambukizi ya virusi vya korona baada ya Marekani ikiwa na visa milioni 28 na vifo vimepindukia 346,000. Wimbi la pili la maambukizi ambalo limeathiri maeneo mengi ya vijiji bado halijapungua. Mamlaka katika mji mkuu New Delhi na miji mingine zinajiandaa kuruhusu biashara kufunguliwa pamoja na kulegeza baadhi ya masharti kuanzia Jumatatu na kuendelea. Wanasayansi wameonya kwamba wimbi la tatu la virusi vya korona ambalo linaweza kuikumba India baadaye mwaka huu huenda likaathiri zaidi ya watoto.
Na hivi sasa mtazamaji, na kurudisha tena studio kwa ajili ya kukupa muktasari wetu wa habari tena. Rais Yoweri Museveni azindua kiwanda cha vyombo vya usafiri wilayani Kasese. Wanafunzi wa vyuo wahimiza kuendeleza uzalendo. Kimataifa, India kulegeza vizuizi wakati maambukizi ya korona yakipungua. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka hapa studio zetu za UBC TV zilizopo mjini Kampala. Asante sana kwa kutizama, na utabiri wa hali ya hewa unakuijia ambapo Bwana Afrikano Majezi atakusomea taarifa hiyo.
Asante sana kujiunga nasi, nakaribisha kwenye utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Taifa wa utabiri wa hali ya hewa pamoja na UBC. Mtangazaji wako ndiye mimi Majezi Afrikano. Tuko na hali ya mvua hapa na pale sehemu nyingi za nchi. Sehemu nyingi za satellite zinaonyesha kwamba tuko na mkanda wa mvua karibu na nchi yetu, na kutoka kwenye bahari ya Hindi napata hali yenye ndio inasababisha hali tuko nayo nchini mwetu. Kesho asubuhi tunatarajia kuzunguka Victoria, si hali ya mvua ya hapa na pale, lakini sehemu nyingi itakuwa mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza. Wakati wa alasiri tunatarajia sehemu za kaskazini pamoja na sehemu za magharibi itakuwa mvua ya rasharasha, lakini sehemu za kaskazini wa mashariki na mashariki na kuzunguka Victoria itakuwa mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza. Kwa hivyo tunatarajia hali joto ya juu zaidi kuwa sehemu za Kotido, na kwenye mji wetu mkuu Kampala tunatarajia 27, kwenye milima ya Kigezi tunatarajia 24. Kwenye miji kadhaa duniani tunatarajia sehemu za Cape Town, Cairo pamoja na Addis Ababa hali ya jua kuchomoza. Sehemu za Kisumu tunatarajia mvua ya ngurumo, na sehemu za Juba tunatarajia hali ya mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza. Asante sana kujiunga nasi, tuonane hadi mwingine. Kwa heri.